Mgeni rasmi anaingia uwanjani, tunaomba tumpokee.
Ni burudani mbalimbali ambazo zilienda sambamba na uzinduzi wa kampeni kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa uliofanyika kata ya Ikola, halmashauri ya Tanganyika, mkoani Katavi. Wakati akizindua kampeni hizo, naibu katibu mkuu Chama cha Mapinduzi Zanzibar, Mohamed Said Mohamed maarufu Dimwa, kwa kushirikiana na viongozi wengine wamewataka wananchi kutofanya makosa ifikapo Novemba 27.
Tuna wagombea wetu ambao wameshapita bila kupingwa, lakini unahitaji kura za ndio na hapana. Nasema kwa hao tukawapigie kura za ndio tu, tusipige kura za hapana. Na sisi kwa hili hatuna urafiki na chama chochote. Nani ana urafiki na mtu kuchukua dola yetu? Haiwezekani. Lazima wana CCM sote, iwe mvua iwe jua, tukapige kura za ndio kwa wagombea wetu wote. Mwenyekiti amesema sumu haionjwi. Ikiwa sisi Ikola na Katavi tuna asali nyingi, tunaenda kuonja sumu ya nini? Tusionje sumu, twende tukaonje asali tulioletewa na Mwenyezi Mungu. CCM oye!
Sasa tunaenda kwenye uchaguzi. Niwaombeni msifanye makosa. Kama ambavyo mmeendelea kujenga imani kwa Chama cha Mapinduzi, endeleeni kujenga imani kwa Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Msidanganywe, tuko wengi tutakao wapeni ahadi mbalimbali. Hakuna aliye na uwezo wa kuwatimizieni ahadi wana Ikola zaidi ya Chama cha Mapinduzi. CCM oye!
Mimi nitumie nafasi hii kuwaombea kura wagombea wa hapa Ikola, wa hapa Tanganyika, lakini kwa sababu unazindua kampeni hizi kwenye ngazi ya mkoa, niombe wananchi wote wa mkoa wa Katavi popote tulipo tusionje sumu. Mama amemwaga mapesa kila kona, na mimi niliyesimama mbele yako ni naibu waziri wa ardhi, nyumba na maendeleo ya makazi. Huku Tanganyika tunavyo vijiji karibu 50 na tuna miradi hapa karibu vijiji 26. Tunaendesha miradi ya kuwapangia, kuwapimia na kutambua matumizi bora ya ardhi ya eneo lao.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa halmashauri ya Tanganyika Hamadi Mapengo alipewa nafasi ya kuelezea miradi iliyotekelezwa katika halmashauri hiyo, kisha wagombea kuomba kura kwa wananchi.
Ndugu mgeni rasmi, ukiwa katika eneo hili la Ikola kuna changamoto ya afya. Kwa sisi kupitia fedha na mapato ya ndani, bila kujali fedha nyingi sana ambazo ametuletea Mheshimiwa Rais za serikali kuu, tumeleta shilingi milioni 400 hapa kwa ajili ya kujenga kituo cha afya kata Ikola ambapo kuna changamoto kubwa sana ya afya. Kwa mwaka fedha 22, 23, 24 tumepeleka fedha, lakini pia tumetenga shilingi milioni 286 kwa ajili ya uendelezaji wa jengo la wazazi pale, na tumeshapeleka milioni 90 na ujenzi unaendelea.
Nawaombea kura wenye viti wote watatu wa Ikola pamoja na wajumbe wao. Ninawaombea kura za ndio wote tukawapigie. Nampa mmoja kati yao ili aweze kuomba kura za ndio.
Leo nimesimama hapa kwa wazazi, babu zangu, wadogo zangu na watoto. Naombeni kura siku ya leo kwa wananchi wa kijiji cha Ikola. Ifikapo tarehe 27, nawaombeni kura. Wekeni tiki pale mnapoona kijani cha Chama cha Mapinduzi. Unapoiona bendera ya chama, weka tiki.